Zaidi ya watu 10 wameripotiwa kufariki baada ya basi lililokuwa likitoka Wajir kuja Nairobi kuhusika katika ajali ya barabarani baada ya kugongana na lori katika eneo la Bangal kwenye barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa. Kupata mengi basi kuhusiana na hali ilivyo katika eneo la tukio, pengine tunaungana na mwanahabari wetu Abdul Kafar Hussein ambaye yuko katika sehemu hiyo atupashe zaidi.
Naam, shukran sana Bwana Hamisi. Kama ulivyosema, takriban watu 12 waliweza kufariki kwenye ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Bangal, kilomita 40 kutoka mji wa Garissa. Watu 10 waliweza kufariki papo hapo na wengine wawili waliweza kufariki wakiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali. Basi hiyo ya kampuni ya Nasib ilikuwa ikitoka Nairobi likiwa linasafirisha abiria kuelekea kaunti ya Wajir. Na watu wengine 17 wameweza kujeruhiwa, na hivi sasa tu labda niungane na mkazi ambaye pia alikuwa akisubiri mzigo katika ofisi ya kampuni ya Nasib. Labda tu utuelezee, ukianza na majina yako, utuelezee ni nini ulikuwa unasubiri na jinsi ulivyoshuhudia.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Mohamed Hassan. Mimi ni mkaaji wa Wajir, nafanya biashara hapa ndani ya stage. Kuna mzigo wenyewe ulikuwa natarajia kuongoja kwa hiyo basi ya Nasib, lakini kwa sasa hata haijafika, na niko naona biashara wengi sana ambao wako hapa, wengine wanafanya kazi kama hizi ziko hapa mbele, na pia wako hapo kwenye booking stage wanaongoja hiyo mzigo. Sasa tunajumlisha kwamba wenyewe tumepatwa na msiba, tunasema pole kwa wale wamefariki, Mungu awasaidie katika hii mwezi wa Ramadhani, lakini tunashangaa na bado mzigo wetu hujafika katika hii kaunti ya Wajir.
Naam, shukran sana. Mwanahamisi na Rashid, ni biwi tu la simanzi limeweza kutanda. Baadhi ya familia waliweza kufika hapa asubuhi na mapema kuweza kusubiri wale abiria waliokuwa kwa hilo basi ambayo ni ya kampuni ya Nasib, na hivi sasa wameweza kutawanyika, wengine wamerudi makwao baada ya kupokea taarifa kuwa wengine labda wamejeruhiwa na wengine pia kwa bahati mbaya wameweza kupoteza maisha yao.